Mbona mikono mitupu mzee?
Sasa unataka ibebe nini?
Wewe si nimekuagiza mazaga na hela nimekutumia au?
Sasa wewe si mimi sina kudai wewe.
Mzee. Si nimekwambia nitakulipa.
Nishajilipa zamani. Nakaa hapo nikufunge.
Sema wewe mwanangu wewe.
Sema upende kulipa madeni. Jifunze kulipa madeni.
Hapo kwenyewe nilikuwa nalipa madeni. Leo asubuhi nilikuwa nataka nitoe kitu cha chapati za kumimina. Nimeshakoroga mayai, nimekoroga maunga na cheki hivi mafuta sina. Nikaingia kwenye friji nikachukua mima mikate na masoda nikabonda. Na wewe tena nakuagiza tuklie vitu vya watu unajilipa. Sema kizuri huku hapa akija utanisaidia kuongea naye.
Hivi kumbe ni kweli? Yaani unaishi na demu na sio demu wako. Kwanza mmefikia wapi?
Hata safari hatujaanza.
Mpaka leo. Aposto kuna muujiza huko. Basi unakaribia siku ya 4 tangu umehamia.
Sema sio vitu vyangu. Alafu hata hivyo sijaamua.
Sasa mimi nichukue lipi ndugu yangu? Sio vitu vyako au haujaamua?
Atanasa tu.
Atanasa wapi wewe, mdomo mwingi umeshashindwa kazi. Yaani kwenye hili kundi letu sio wewe, sio Jose, wote hamna kitu.
Alafu kwanza Jose mwenyewe huyu yuko wapi? Mbona hafiki?
Oa, nani anafungwa sana hapo?
Wewe kwani unaonaje?
Oa, wanangu sina mpata yule demu wangu ananisumbuaga sumbuaga.
Kwani ushawahi kutuonesha?
Kwanza nani akutake nani wewe domo zege?
Wewe tulia mwanangu, wewe unajua mimi nataka kusema nini hapa?
Uchelewe kusema unataka kumwasha.
Sio nataka nikamwasha, naenda kumwasha sasa hivi tena hapa hapa.
Kwani uko naye hapo nje?
Eh, nimekutana naye hapo juu, anaing'ania, anaitaka. Mimi namwambia siku nyingine, yeye analazimisha leo. Alafu hapa sina hata 100 ya rojo.
Sasa mimi hela ya loji ninayo, lakini uboya simpi. Huyu fala ni mwongo mwongo sana, mimi simwamini.
Sasa loji ya nini? Geto siliko hapo. Muingize geto hapo.
Sasa umetisha mwanangu.
Haina noma, muingize geto hapo.
Ila chabo staki.
Sasa hiyo inawezekanaje? Kama vipi lipia geto?
Ah, mimi chabo staki. Kama vipi utanidai?
Ah, ila nyewe wanangu kwa madeni. Kwa hiyo ni jambo la kudaiana kabisa.
Eh, mimi chabo staki.
Sasa sisi tutaishi.
Tutaishije? Ongeza sauti ya TV msisikie milio.
Hivi unamuelewa au?
Hivi kwanza kuna mtu kweli hapo nje?
And every reason to believe we're in for an entertaining match here. It's Paris Saint-Germain versus Manchester United.
Best coach I played under will always
Mweza kweli?
Mambo zenu.
Poa, karibu Shem.
Asante.
Karibu Shem lake.
Asante.
Ah, baadaye basi wakuu.
Ah, kazi njema jamani.
Msijali, atakuwa mikono salama.
Hapo una elimu najiamini sana hivi.
Hamna kitu hapo. Au mademu wa hivyo yanakuwaga mabumunda. Kwa nje kubwa, kwa ndani ukilibinya hivi upepo tu.
Hivi kwa mwili ule kweli ndugu yetu kweli ataliweza lile?
Kwani anaenda kudili na mwili wote? Eh, kwanza wewe unajua mwili wa Jose unaishia wapi?
Asije akatuhulia ndugu yetu.
Wewe tulia hivyo hivyo. Maneno yanaga upepo. Utasikia kelele sasa hivi.
Hey, kuna
Striker wengine mwanangu.
Wewe leo nakukanda. Tulia.
And here is the initial 11 for Paris Saint-Germain.
Alafu hivi kweli kuna mechi nyingine inaendelea bila watazamaji?
Ah, mwenzako kashakataa chabo.
Ah, mimi sikubali bwana. Kuendelea kucheza na AI.
Njoo.
Jirani, karibu. Tupo bwana hapa, mna mechi mbalimbali zinaendelea.
Habari zenu?
Ah, salama kabisa. Ah, ila wewe mwanangu mzembe sana. Mtoto mkali kama wewe unaishi naye hapa na hujafanya kitu chochote.
Ah, babu, umekuja kucheza game au kuchunguza mambo ya watu?
Sasa kama nilivyokuambia, ukifuatilia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kifungu namba 16.
Ha? Na nyie?
Na wewe?
Huyu nani kwani?
Au atakuwa jirani yake Musa.
Ah, okay.
Tuendelee. Hivi nisema kifungu namba ngapi?
16. Yaani una mambo mengi, unajua sikuelewi.
Hapa mimi kuna muda nawekaga setting mchezaji anapigia mpira ulimi.
Sasa mimi naanza hapo. Si unaona hapo nataka kufunga hapo. Hapo nataka unaona kama hapo naweza nikamfanya awe anakatika anacheza mpira.
Hivi wewe, chumbani kwangu kumekuwa bunge la kujadili katiba ya nchi.
Kujadili katiba ya nchi?
Watu wako wanafanya nini chumbani kwangu?
Hi, kumbe ameingia huko chumbani kwako?
Ina maana hukumuelekeza?
Jose bwana. Sasa unaona chumba jamani kisafi vile, mimi ninaweza nikapangilia chumba vile. Hivi kweli unashindwa hata kwa macho ya kawaida kuona hiki chumba hiki hawezi kuwa chumba cha Musa hiki?
Au Jose, kumbe muda wote wako chumbani wanazungumzia katiba.
Nilisema yuko. Unajua kwa nini jana nilikaukia?
Hebu nenda kwa watu bwana, watu wako chumbani kwangu.
Unajua kwa nini nimeganda tena? Nikaukia. Oh, jamani. Ah, Jose jamani.
Jose bana.
Na ibara ya pili ndo inakataa kabisa jambo hilo.
Jose, mimi nimekupa chumba uje umfundishie mtu katiba humu.
Yaani mpaka nimechoka. Kwa sababu toka nimefika humu ni katiba katiba katiba. Yaani nimechoka kabisa.
Alafu kama ni issue ya kumfundisha mtu katiba sio humu. Chumba mlitakiwa muende chakule.
Kaka, huwezi ukafika tu kaanza kumvamia mtu, lazima uanze na story laini laini.
Sasa story laini ndo hizo Jose.
Yaani kwanza leo kwambia mimi sitaki uvamizi ni nani?
Jamani, hiki chumba cha watu, sehemu ya kuvamiana ni huko. Hiki chumba cha watu. Mimi namaliza.
Unajua, nilikuwa nawasikia tu wakizungumzwa makanisani, wengine nimewasoma sana kwenye vitabu, lakini leo nimekutana naye live. Hivi unajua ni malaika mtupu.
Naomba kuongea na wewe.
Au sio? Unajikuta fundi. Ehe, niambie jirani.
Hivi wewe leo si zamu yako kufanya usafi? Mbona jiko chafu hivi? Isitoshe umekula vitu vyangu vyote kwenye friji.
Lakini bado siku haijaisha hii jirani. Alafu kuhusu hivyo vyakula vya kwenye friji, nilipata kaamu tu kidogo ka keki. Wewe usijali hilo, mimi nitafix.
Yote 9-10, sheria namba 9. Mpe taarifa mwenzio kukiwa kuna ugeni ndani. Mimi angalau leo ningefunga milango yangu.
Lakini mbona nimekwambia?
Baada ya kufika eh?
Sasa ningekwambieje na ulikuwa mbali jamani.
Simu hazipo, namba yangu huna. Au nilivyokuwa natoka asubuhi mbona usiniambie?
Sasa mimi sikujua kama wanakuja. Alafu hata hivyo si ameishaisha haya jirani. Ah, mambo yameisha bana.
Alafu kwani wale kule ndani walikuwa na mpango gani?
Yaani mpaka sasa hivi hujajua jirani wale walikuwa wanataka kufanya nini?
Kufanya nini? Ha? Yaani ndio ukawaruhusu waje kufanya mauchafu yao hapa?
Ule sio uchafu bwana. Afu ule ni mwanangu Jose. Afu hata hivyo acha apambanie kombe. Atutoe wanaye kimasomaso.
Nini?
Poa vipi nyie?
Nini kinaendelea?
Sasa unaniuliza mimi wakati wote tuko hapa nje?
Wewe kuna nini tena mzee?
Jamani, sasa mnaniuliza mimi najuaje wakati wote mnaona tuko nje?
Oya wewe Jose. Jose.
Musa, nini kinaendelea chumbani kwangu?
Huyu nitampiga huyu. Sasa mimi najuaje tuko nje hapa wewe vipi?
Husikii kelele hizo?
Nasikia nifanyie.
Wewe Jose.
Eh, eh. Ay, kwaherini, ndugu yenu amepumzika ndani.
Wewe.